Kasongo kweli ataenda na one term na nini, Ruto must go ni sawa, lakini baada ya kwenda tutafanya namna gani? So leo ni mashauriano. Mimi hawa watu wa one term walinialika mkutano last year, nikaenda kwa sababu unajua si tunapanga siasa sasa, na nyinyi ni wanasiasa, nyinyi ni viongozi, mnataka kujua mtasema namna gani mkienda ground. Waliniita akasema, Kasongo ndio shida, tuungane tutoe Kasongo. Akasema hapo tuko 100 kwa 100, sababu yeye hawezi tatua shida yetu hii ya uchumi. Nimekubali tik, lakini nikauliza, baada ya kwenda tutaambia wananchi nini? Tutawafanyia nini? Ajenda yetu ni gani? Wengi wao wakaniambia ajenda tutatengeneza huku baadaye. Nikasema unajua shida yangu, naona hii Ruto must go, Kasongo, one term, kila kitu itaanza kufanana kama ile bottom up. Itaanza, kuna tofauti, kuna tofauti, itaanza kufanana kama ile ya bottom up, kama ile ya hustler. Twende na mambo ya maana kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu mimi nikiwasikia, nikiwatembelea, kwa sababu msifikiri siendi kwa ground. Kuna manyumba hapa nimetembea sana kichini, wote wanasema shida ni moja, hawana hela. So tuko na agenda na hiyo. Akasema tunakusikia kwa runinga hiyo agenda, lakini hiyo agenda hii mambo ya madeni imekuwa hiyo inakuwa very controversial, hatuielewi kabisa. Kasema basi nyinyi muendelee na hiyo yenu ya one term Kasongo, mimi nitaenda kwa wananchi direct niuze hii kitu, wakinisikia basi si tutakutana baada ya uchaguzi. Sikia wakiambia nyinyi muje kwangu, mtakuja before election. Hiyo ni mbaya ama si mbaya? No, unajua sasa tunashauriana, mnataka tufanye nini? Hiyo ni mbaya ama si mbaya? Ni mbaya? Iko sawa? Sio iko sawa? Na nataka kumpatia kidogo, isije na hofu hawatakuwa pamoja, hawatakuwa namna gani. Usiwe na hofu. Sisi wote tumekubali ni lazima Ruto aende, si ndio? Mimi na lakini in 2002 alikuwa na akashika mtu mmoja akasema huyu ni mimi. Si alisema huyu Uhuru ni wake wakati huo. Tukasema ni lazima aende. Kulikuwa viongozi kadhaa. Kalonzo Musyoka alikuwa anataka hiyo kiti. Raila Odinga hata kama alikuwa na cooperation na Moi alikuwa anataka kiti. Kulikuwa mtu anaitwa Simeon Nyachae alitaka hiyo kiti. Rafiki yangu kabisa anaitwa George Saitoti alikuwa anataka hiyo kiti. Kijana Wamalwa alitaka hiyo kiti. Wengi wakakaa wakashauriana, wakasema ai, tunataka ule ambao atamaliza ule mwingine. Okay. Okay. Hata kama wanataka kung'oa Ruto, kama ni ukweli zaidi, Shida ni William Ruto na uchumi wetu. Watafika mahali waseme ni nani atamtoa. Na mimi nataka kuambia nyinyi mkiwa hapa, hakuna mwingine, unamwangalia ako hapa, ako hapa. Huyo mjamaa tunamjua. Huyu mzee wa Molo amezungumza, mpigie huyu makofi, amezungumza kwa nguvu kabisa. Ruto ni mjanja, anangojea ati candidate ya opposition ni nani. Mkiweka yeye namna hii, anaanza ukarabati, anaanza